Leo nimepata barua kutoka kituo chetu cha afya kwa ajili ya vifaa vinavyotakiwa hususan vile matumizi kama meza, viti na vitu vingine. Lakini leo nilichokileta hapa, nimeleta viti 10 kwa kuwatumia wadau wakaweza kunichangia viti vya shilingi 3,200,000 na 3,020,000. Ndio tukaweza kukabidhi leo kituo chetu cha afya, kwa sababu watumishi walikuwa wanapata changamoto katika kwenye kuhudumia. Kwa hivyo nimekuja kufanya hapa, nimechunguza, nikaona kweli wanapata shida, nikaamua kuiunga serikali mkono kuhakikisha kwamba nashirikiana na serikali yangu tukufu, Rais mama yetu Samia Suluhu, kuhakikisha kwamba tunaboresha yale maeneo madogo madogo. Japo najua serikali inaweza kufanya kila kitu, lakini bila wananchi nao kushiriki si sawa. Kwa hiyo nimewashirikisha wadau, na kuna vingine kama benchi pia nimewashirikisha wadau, tukipata tutakabidhi tena. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunakipenda kituo chetu cha afya kilichojengwa na serikali yetu ya awamu ya sita, ambaye sasa tunakitumia na wamama wanapata huduma. Na sisi kama wananchi au kama mwakilishi wa wananchi lazima nione ni jinsi gani tunaweza kukipenda kituo hichi. Ndio maana leo tuko hapa tumekabidhi viti na wataalamu wetu wataendelea kupata huduma, na hata na wao leo wanajisikia kwamba kweli serikali inawajali.
Kwani kabla hapo ulikuwa unakaa chini?
Kituo hichi ni kituo kipya kama nilivyosema. Kwa hiyo kuna mambo mengi ilikuwa yameingiliana. Kwa hiyo unajua kuna mtu kufanya kazi katika mazingira ambaye utafanya tu, lakini baada haikuwa salama sana. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuhakikisha kwamba nimeweka ikae katika mazingira safi. Lakini sidhani kama alikuwa anakaa. Inawezekana alikuwa kuna benchi lakini hazitoshi au viti havitoshi. Inawezekana inahamisha kiti kupeleka sehemu nyingine. Sasa nimeona niondoe hiyo tatizo kwamba kila ofisi ijitegemee kuwa na kiti chake na mhudumu awe na kiti chake. Hususan kwenye hoja ya kina mama kule ilikuwa viti havitoshi na unatakiwa nesi akae pale kuhakikisha kwamba anaangalia usalama wa kina mama. Kwa hiyo nimeona kwamba ni jinsi gani niweze kuweka viti kule ili anayekaa pale asitaabike, lakini sio huko tu, na maeneo mengine katika kituo chetu cha afya. Kwa hiyo mimi niendelee tu kushukuru kwamba kituo chetu kinaenda vizuri, lakini nimshukuru rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba kituo chetu kinapata huduma na dawa zinakuwepo, na watumishi walioko hapa wanafanya kazi vizuri masaa 24 yote bila shida yote. Kwa hiyo mimi najua kwamba hili litakaa vizuri. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo ambayo tunaweza kuimudu tutaifanya wenyewe. Na hata eneo hili la uwanja wa kituo chetu, ndio maana nimesema kwamba vijana tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunafanya mazingira usafi, tushirikiane na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba kituo chetu kinakaa salama. Ndugu zangu, nimepata barua kama alivyosema ndugu yangu Chamefencha. Baada ya kupata barua kupitia bodi ya kituo chetu cha afya, alifika ofisini kwangu Bi Afya wa kata na Kizo ambaye ni mjumbe wa bodi, walishirikisha hili na mimi sikukawia, nimeweza kuwashirikisha wadau mbalimbali, na mdau wa kwanza ambaye ameweza kujibu maombi yetu ni ndugu yetu ambaye tuko naye hapa sasa. Na nikuambie tu kwamba Mungu akubariki sana, na Mungu pale ulikotoa utaendelea kubarikiwa sana. Nafikiri tulifika hapa wote tukaona changamoto ndogo ndogo zilizoonekana pale, ukaamua kuona kwamba ni jinsi gani uchukue moja kati ya yote. Watumishi hawa walikuwa wanatumia hata paka vitanda kuandikia, nafikiri tumeona, na unakuta saa zingine wanaandika wakiwa wamesimama. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Lakini pia niseme tu kwamba nimewaomba wadau wengi na wengine watajibu tu, kwa sababu nilikuwa tunahitaji benchi. Wamama wanafika kituo chetu cha afya hapa, unakuta benchi hamna, wanasimama, unakuta mwingine anaweza akapatwa na kisungusungu anadondoka hapa. Hiyo pia tuliliona na nimewashirikisha wadau wengine. Nafikiri majibu tu tutatoa majibu tena mapema mno, ili tuhakikishe kwamba tunahudumia wananchi wetu, tunahudumia wakina mama na watoto na wazee. Mzee mwenye miaka 60 akifika kituo chetu cha hapa akisimama kwa muda anaweza akadondoka. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kunishirikisha. Nitoe tu wito kwa wananchi wenzangu wa Muriety, isiwe na kwa huyu tu, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kushiriki kwenye kujitolea, kwa sababu kutoa ni moyo. Kutoa sio utajiri, ni moyo. Unavyotoa utabarikiwa. Niwaombe wananchi, kituo ni cha kwetu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameweza kutupatia kituo kikubwa sana. Hata na sisi tuipende kituo hiki, tuipende kwa Kwa kusaidia vitu vidogo vidogo, inavyotokea jambo tushiriki wote, tuhakikishe kwamba tunakipenda kituo chetu cha afya. Habu tumewekezewa kituo kikubwa, ukiwaambia kituo cha afya huwezi kuamini, hii ni hospitali. Sasa na sisi tunapendaje? Ni watu kama hawa, ndugu yangu huyu ambaye anaweza kutoa vitu vyake na kuingiza kule, ndio upendo uliotukuka katika jamii. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna wadau wengine wameweza kushiriki katika kituo hichi. Kuna ndugu yangu mzee Sanare, wakati tumeanza kituo hichi aliweza kutusaidia mifuko 200 ya sementi. Kuna wadau wengine wakina Sele kwenye godown pale aliweza kutuletea vifusi vya bora tukasambaza huku nje kipindi tunaanza kujenga kituo hiki. Kwa hiyo kila mmoja anavyoguswa ndipo Mungu atambariki, lakini pia ni wito kwa wengine. Kwa hiyo wananchi wenzangu Muriety, tuhakikishe kwamba tunashiriki kujitolea, hata kwa nguvu ila kujitoa kwa nguvu ya kazi. Ujitoe kwa sababu kituo chetu kinaweza kufanyika mambo mengi, hata usafi. Leo tuko na uongozi wa chama vijana, hata huku tushiriki wote, tuhakikishe kwamba kituo chetu cha afya kinakuwa katika mazingira salama kwa kufanya usafi. Mwenye fedha atoe, mwenye kusaidia choo kitu chochote atoe, lakini pia na kwenye kujitolea tuhakikishe kwamba tunajitoa, tuwatumikie wananchi waliotupa dhamana.